Aro shangazi Monica. Habari za huko mjini? Huko salama tu. Sasa nilikuwa nakumbushia kile kibarua ambacho uliniambia utanitafutia huko mjini. Ndio huko mjini huko. Ndio, ulisema ukipata utanijulisha. Ndio shangazi Monica. Ndio ndio. Basi ukipata unijulishe. Ndio. Aya. Huku upande wa pili tunabahatika kuwaona marafiki wawili wakifurahi na kuingia ndani ya nyumba kwa vibe na furaha tele.
Hey, shoga yangu, ile pati ilikuwa hatari jana. Hey, sio poa yani, sio kwa nini yani wewe kuwa na vibe namna ile.
Mara ghafla anaingia mama yao na kuanza kuwauliza, vipi, mlikuwa wapi jana usiku?
Tulikuwa kwenye pati, marafiki yetu alikuwa anafanya birthday.
Aha, okay. Sasa hiyo tabia mmeanza lini jamani?
Muda mrefu tu mama, ila samahani hatukukuaga.
Aha, okay. Kwa hiyo leo mna ratiba gani?
Leo mama tuna ratiba ya kwenda bichi na kutembea na rafiki zetu wengine. Ila samahani mama kwa yote yaliyotokea.
Haina shida wanangu, haina shida, haina shida, haina shida. Basi sawa, nyinyi mtajiandaa na mambo mengine yataendelea. Mimi sina neno tena hapo wanangu.
Ndiyo mama. Tunashukuru. Tunashukuru sana. Asante mama kwa hilo.
Huku upande wa pili tunapata kumwona mama akitafuta vitu vyake vya thamani ambavyo vimepotea. Hivi vitu vitakuwa viko wapi? Humu ndani mbona nakaa mimi mwenyewe tu na huyu mtoto wangu? Atakuwa ameniibia au? Eti umeniibia vitu vyangu? Mbona sivioni baadhi ya vitu vyangu ikiwemo mkufu?
Hapana mama, mimi sijachukua bwana hivyo vitu vyako. Hapana. Mbona sivioni? Kama vingekuwepo si ningekuwa naviona hapa. Hapana bwana mama, sijachukua hivyo vitu vyako mimi. Kwani nimechukua hiyo mikufu na hivyo vitu vyako vya thamani? Hebu angalia huko kwenye begi. Hakuna. Kama vingekuwepo si tungekuwa tumeviona hivyo vitu. Hakuna. Hivi vitu najiuliza nitakuwa nimeviacha wapi? Au itakuwa nimedondosha huko nje? Najaribu kuangalia hapa ni hereni zangu na mikufu sioni. Ah, jamani, itakuwa nimevidondoshea wapi hivi vitu vya thamani?
Mara ghafla tunamuona Jane akimpigia simu Jessica rafiki yake.
Jessica rafiki yangu, uko wapi? Mama anasema nimemuibia vitu vyake vya thamani ikiwemo hereni na mikufu. Njoo nyumbani kwanza tu discuss.
Baada ya dakika kadhaa Jessica anawasili na kuanza kupiga naye story Jane. Ehe, imekuwaje shogangu?
Eti mama anasema nimemuibia vitu vyake vya thamani. Kweli mimi naweza nikamfanyia mambo hayo jamani, kweli? Na ndio maana kila siku nalalamika, namwambia kila siku anitafutie mdada wa kazi hapa ndani anisaidie hata kazi za ndani yeye hataki. Hivi ni kweli rafiki yangu? Kweli kabisa ananifanyia hivi mamangu mimi? Kweli jamani?
Wakati huo tunamuona Keti binti Gen Z ambaye amechoshwa na tatizo la kutopata ajira kwa muda mrefu, akipiga stori na mshikaji wake maeneo ya mgawani huku akipata chai. Mara ghafla simu yake inaita.
Ndiyo shangazi Monica. Unasema ile ajira imepatikana? We, usiniambie jamani, jamani, jamani. Ile kazi imepatikana. Shangazi Monica we, ni lini hiyo kazi nitaanza sasa? Kesho. Jamani, sitaki hata kusubiri jamani shangazi Monica. Haya we Bobi muuza mgawa, hebu niletee hayo maharage na huo mkate mimi nile. Maana nina furaha sio poa leo yani.
Alafu we Bobi, vipi bwana? Umeagizwa ulete mkate na maharage hutaki kuleta. Tutakula bila kulipa hapa sisi.
Ah, we subutu. Yaani ule mgawani kwangu bila kulipa ni kitu ambacho hakiwezekani, tutazinguana hapa.